Chache
Ndiyo.
kufuatana muda,
Amina.
matangazo yamegeuka, si matangazo sasa, yakamenya pilipili kidogo, na yeye inapaswa kidogo pale tulipomenya na yeye aangalie namna ya kujiweka pale,
Kabisa. Amina.
ili kwamba tusiweze kuchukua muda ambao ni mrefu. Tuna kazi kubwa ya kupita katikati yetu,
Amina. Amen.
kuhakikisha kila mtu anasalimiwa na salamu ya Yesu ikafanye mambo makubwa kwenye maisha yake.
Amina sana.
Pilipili kuhani, karibu.
Yeah.
Unajua MC Pilipili ilishafutwa, sasa hivi ni kuhani Pilipili, eh?
Ni kuhani kabisa. Kuhani, kuhani, kuhani Pilipili
Yaani ukikanyaga hapa MC tena haipo.
kabisa.
Hapa ni kuhani
Amen, amen.
na joo liko njiani.
Tayari, tayari, tayari.
Amen, napokea baba, napokea. Asante sana kwa ajili ya nafasi hii nzuri.
Yes. Ongeza makofi mengi na vigelegele.
Amen. I say hii kwamba MC imekufa ina na ukweli. Ujue jana nilienda kuna sehemu moja kule Kisarawe.
Ndiyo.
Nilikuwa Kisarawe kule.
Ehe.
Kwa hiyo kuna sehemu wana hoteli kubwa sana. Kwa hivyo walikuwa wanataka niwafanyie baadhi ya sehemu ya matangazo na nini, na tukawa na vikao
Amen. Yes.
Ndiyo.
kwenye moja kati ya hoteli kubwa sana mpya ambayo inajengwa kule kwenye mazingira. Sasa tulipofika kule unajaribu kutembea, unaonyeshwa bwana, hapa ndo watu watakapokuwa wanakaa, hapa kuna garden.
Amen. Yes. Amen.
Tukafika kitchen, jikoni pale.
Amen.
Sasa jikoni wapishi wakatoka, kwenye wapishi wawili
Amen.
alipofika tu karibu yangu akasema, "Kuhani Yesu atukuzwe." Sasa mimi unajua ile kuhani ikitajwa
Yes. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
unajua mimi sasa kule nakuwa naluka luka nini, sinajua ni MC Pilipili.
Yes.
Sasa yule amesema kuhani, mimi ukitaja hivyo kichwani inakuja kuhani Musa Richard Mwacha.
Amen.
Kwa sababu ya lile tangazo la yule Boniface Magupa, kuhani Musa Richard Mwacha.
Wewe.
Sasa ilivyotajwa vile mwanzoni, unajua mimi nikasema, akasisitiza tena kuhani, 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 kwa sababu mimi kuhani ikitajwa kwenye mazingira mengine ya dunia ya kawaida, yani bado nakuwa najua mimi ni MC.
Amen.
Sasa ilitajwa kama na mbili, anarudia hivyo kwamba wewe ni kuhani Pilipili kama alivyosema baba.
Amen.
Kwa hiyo baba jicho analo na mimi nanyenyekea na napokea kabisa na niko tayari.
Amen.
Amen. Lakini pia nashukuru sana kwa ajili ya neno zuri ambalo baba anasimama kwa ajili ya majira, na especially kwenye kuelezea concerning vitu ambavyo vinatuhusu na vitu ambavyo tunapitia.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi unajua huwa sitakagi kukosa yeye akianza.
Amina. Hey.
Lakini leo bwana asubuhi unajua baba unajua asubuhi baba ulituchanganya.
Yes.
Yaani unajua asubuhi mimi nimekuja bado usoni nina sabuni sabuni.
Hey.
Yaani kwenye gari yangu mule mpaka nikasema baba atabiriki. Sababu mimi ghafla naendelea kuoga huku naangalia kwenye nani, kwenye skrini, ghafla namuona kama mbele pale, nasema ni yeye ama
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Nikasema Jumapili ijayo saa 12 natembea tembea hapa.
Amen.
Maana baba muda wote anafika.
Hey.
Alafu sasa unajua nilipofika tu, unajua kuna wale ambao waga wanaanza kujiungamanisha, yani akikaa tu hapo watu wakaanza kuja.
Amen. Yes.
Nikaanza kuuliza hiyo maana yake hiyo.
Kwenye ulimwengu maana yake hiyo ni nini?
Oh yes.
Yaani baba ile amefika tu, amefika tu ametulia hivi, watu wanaanza kuja.
Oh.
Sasa Yesu wa kuhani Musa akaniambia hiyo ni unaitikia jina lako sasa.
Amen.
Yaani madhabahu inajua upo.
Amen.
Yaani ile jana na leo, ile nipo, ile shida yangu nimekuja nayo, ile kwamba sasa nakuja kusubiri.
Hey. Ndio. Hey. Amen.
Maana unajua nakwambia baba anakuwepo na usiku mzima, anakuwa mlimani, analetewa habari zako, analetewa maisha yako, analetewa future yako, analetewa destiny yako.
Oho. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Anapofika hapa akatulia tu. Jambo la kwanza unapokuja hapa kuja kujiungamanisha mara ya kwanza, tayari unakuja kuungana moja kwa moja na madhabahu kusema niko tayari, kusema ni mimi.
Wewe. Ehe. Aya. Aya. Amina. Amen.
Unajua walikuwa wanainuka watu Yesu anapoingia, alipokuwa anapita akifika hivi, yani wanakuwepo watu wengi, alafu wanakuwepo na Bartimayo.
Eh. Amen. Amen.
Lakini mpaka leo hatuna taarifa za watu wengine, lakini tunajua taarifa ya kwamba Bartimayo alikuwepo, kwa sababu kati ya walio wengi yupo mmoja ambaye muujiza aliuanzia kutoka nyumbani, akajisemea moyoni mwake, nitaenda kukaa kwenye njia, atakaposimama pale mimi nitatokeza, na jina lake liliandikwa.
Oh yes. Ndio. Oho. Aya. Amina. Amen. Ndio. Amen. Oho.
Na ndiyo maana mtu anayetoka na muujiza nyumbani, iwe ni Mburahati, iwe ni Kigogo, ukajisemea moyoni mwako, kwenye hili nililo nalo, Baba atakapofika pale, nitakapoenda kutoa sadaka, kuna kitu kikubwa ninachukua.
Amina. Wewe. Eh. Eh. Ndio. Amen. Aya. Oho. Amina.
Ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako pia.
Oho. Eh, eh, eh.
Angalia Biblia yote itakwambia watu 5,000, alafu itaelezea tu mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu.
Eh. Amen.
Wakati walikuwepo watu wengine wengi ambao wana shida nyingi, lakini mtu mmoja tu, kwa sababu huyu mmoja hajaja kushangaa shangaa muujiza hapo.
Wengi. Moja. Eh. Wewe.
Alikuja na muujiza toka alikotoka, alikuja na hitaji toka alikotoka, na akajiwekea formulation ya kwamba nitakapoenda, nitakapogusa, kitu kikubwa kitatokea.
Aya. Amina. Amen. Oho. Hey. Amina.
Na mimi niwaambie kwa habari ya madhabahu hii sio jambo dogo.
Hey. Amen.
Kwanza kwa habari ya kuhani Musa Richard Mwacha yeye mwenyewe, yaani sio jambo la nini.
Wewe. Wewe.
Unajua mimi mwanzoni wakati ile sijaingia ingia ile yani ile kuwepo ile, yani nilikuwa nasema asi tutakuwepo.
Amen. Sawa. Mm.
Na sasa Yesu tukawa, unajua mimi tuko naye mule ndani, tumemaliza maombi na nini, kwenye kuomba kupiga naye picha tukashikana mikono.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
Mimi nikashukulia ni mkono tu kama wa kuhani Petro tulivyopeana mikono. Unajua nilivyotoka pale, kuna dada mmoja ambaye yupo Dodoma akawa amekuja kwa ajili ya mkesha. Aliponiona kaja, mimi mkono ule ule ambao nilikuwa nimeshikana na baba nikampa bila kujua.
Amen. Oh.
Yaani nilivyompa hapo hapo alinanilie akaanguka chini.
Amen. Amen. Yes.
Nikasema ipo nguvu kubwa, ipo nguvu kubwa, ipo nguvu kubwa, ipo nguvu kubwa.
Ay, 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 ay. Gomeni. Gomeni.
Na ndio maana hakuna ambaye atakuja kujiungamanisha akagusana mkono na baba akatoka kama alivyokuwa, akaenda kama alivyokuwa.
Gomeni. Oho. Amen. Amina.
Yaani unapokanyaga hapa tayari umeshatangaza kitu kikubwa kwenye maisha yako.
Amina. Ehe. Amen.
Sasa kwa habari ya kibali macho yao niende haraka haraka.
Sawa. Amen.
Kwa habari ya kibali ambacho baba aliletewa leo, ujue unapokuwa na kibali, ama kibali kwanza ni nini?
Amen. Amen. Sawa. Amen.
Kibali kama baba alivyotufundisha ni hali ya kukubalika.
Amen.
Ni Kiingereza inaitwa God's favor. Yani unakuwa favorite.
Amen. Mm.
Unakuwa favored.
Amen.
Unakubalika na watu, alafu unakubalika na Mungu.
Amen.
Lakini kwanza inakuwa ile nguvu inakuvaa unapokubalika na Mungu, na hiyo ndio inakuwa sababu ya kukubalika na watu.
Amina. Amen. Amen. Sawa. Amen.
Huwa haianzii kwa watu kwanza ndo kuja kwa Mungu, lakini inaanzia kwanza kwa Mungu, alafu unapoibeba kwa Mungu, unapojitokeza kwa watu, unakuwa sio yule yule wa kawaida, sio yule aliyoenda pale.
Amina. Amen. Amen. Ndio. Oho. Aya.
Na ndio maana watu wanaanza kusema, wanaanza Connect huyu, kwani Mungu wake ni nani?
Amina.
Na ndio maana unaona Yusufu alikuwa ni mtu mkubwa alipokuwa akiishi kule na ndugu zake, akapata kibali kwanza kwa baba yake, lakini baadaye akaja kuwa na vita.
Nani? Amen. Eh. Amen. Amen.
Ila utaona alipofanya mambo mengine mengi makubwa, walisema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
Oh. Sawa. Wapi? Amen.
Yaani wenyewe walistaajabu aina ya hekima, walistaajabu jinsi anavyosolve mambo, walistaajabu jinsi anavyojitokeza.
Amen. Ndio, ndio.
Na ndivyo itakavyokuwa baada ya ibada ya leo.
Amen. Ay, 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 ay.
Baada ya ibada ya leo watashangaa kwenye vikao walivyokuwa wakusikilizi, wakianza kukusikiliza watashangaa mawazo ambayo unayo, watashangaa mipango ambayo unayo.
Amina. Oho. Oh. Oho. Amen. Amina.
Lakini dada mmoja ambaye yani na yeye ilikuwa ni kama kitu cha tofauti.
Sawa.
Niwaelezee kama movie tu.
Amen.
Niwaelezee kwanza kwenye movie hiyo watu wale mastering.
Oh yes.
Unajua mastering, unajua habari ya movie, zile movie zetu za zamani, achana na hizi za Mlimani City. Movie za zamani zile wanauza karanga, zile za kwenye vibanda umiza. Unajua unamaliza kuangalia movie unatoka hivi kama wewe ndo katili bigi. Unajiona uko vizuri. Umeona? Lakini ukiangalia katika kitabu cha Esther utagundua kuna tunaye Esther, alafu tunaye Hamani.
Amen. Amen.
Hamani yeye alikuwa ni kama waziri mkuu. Alafu tunaye mfalme
Amen. Amen. Ahasuero.
nani?
Ahasuero.
Huyo huyo
Amen.
Ahasuero.
Amen.
Nafikiri huyo kwa kifupi angekuwa tu mfalme Aha. Umeona anakuja mfalme Aha. Sasa huyu Aha, yani yeye ndo alikuwa ndo mfalme kabisa, ndo top of the top, hatari kabisa. Yani ndio noma kabisa, yani yeye ndo yani ndo ile.
Amen.
Sasa huyu Hamani naye alikuwepo pale. Hawa sasa hawa ni kama chawa chawa tu, lakini ana cheo cheo fulani, naye yupo pale.
Sawa. Amen.
Lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Mordekai.
Amen.
Mordekai alikuwa ni mjomba, alikuwa ni uncle.
Mm.
Alafu kuna binti aliyekuwa anaitwa Esther.
Eh. Sawa.
Esther alikuwa ni mwanamke.
Eh.
Esther alikuwa ni binti.
Eh.
Esther akianza kwenye maisha yake sijui shule shule na nini, ana mawazo yeye hajui.
Amen. Eh.
Kumbe Mungu amempangia future kubwa baadaye.
Amen.
Mungu amempa hatima kubwa ya kwamba ni yeye atakayeokoa wana wa Israeli.
Amina. Eh. Amen.
Yaani yeye anacheza cheza, anaendelea na maisha yake, hajui ya kwamba Bwana amemwandalia kibali na ya kwamba ni yeye ndiye ambaye atakuja kuokoa watu wa kabila lake, watu wa Wayahudi wenzake.
Amen. Eh. Ndio. Hajui. Eh. Ni yeye. Amen. Amen.
Yeye anajichukulia poa poa, anatembea tu na kila mtu, anaongea na kila mtu, yeye hajui.
Amina. Mm. Eh. Eh. Yes.
Na ndio kama wewe mwenyewe haujui, haujichukulii serious, lakini wewe ndiye umebeba future ya familia unayotoka.
Haujui. Eh.
Wewe ndiye una majibu ya ukoo wenu.
Oho.
Wewe ndio wa kwanza kupita kwenye hiyo sehemu.
Amina. Amen.
Wewe ndio unatakiwa, yani kama hivyo wanasema sijui mambo ya kwenda Marekani, sijui inabidi kupata visa, sijui kwenda nini nini.
Amen.
Unatakiwa unasikiliza vizuri, maana ni wewe ndio utakayeenda Marekani kwa niaba ya familia yenu.
Amen. Oho. Aya.
Unanielewa? Yaani wewe haujaja tu hapa.
Amen. Amen.
Wewe una ramani yako. Yaani wewe kabla haujaja tayari inakuwa imeshaandaliwa ramani ya kwamba utapita hapa, utakanyaga hapa, utasoma hapa, utaenda hapa.
Oho. Amen. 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 Mm. Amen. Amen.
Na mambo yote huwa yanakuwa yamepangwa, shida ikiwa haipo, tabu ikiwa haipo.
Amen. Yeah. Amen.
Lakini kuna vitu ambavyo shetani huwa anaviinua, vinakuja kupigana na kibali.
Oho. Amen. Amen. Hey.
Kila mtu aliye na kibali ana vita.
Hey.
Na unapokuwa na kibali, usipoanza kushughulikia jambo uliloitwa na Mungu kuja kulifanya, huaga vita haitokei.
Ndio. Ndio. Sawa. Eh.
Utakapofika wakati, ukifika muda wa wewe kufanya mambo sasa ya kusaidia watu tutoke kwenye umaskini, kusaidia familia yenu itoke kwenye sehemu fulani, hapo ndipo mahali ambapo vita huwa inainuka na vita inajaribu kupambana na wewe.
Amen. Eh. Ndio. Amen. Sawa. Eh. Amen. Eh.
Lakini unapokuwa na Bwana, Bwana anakujalia na anakusaidia.
Amen. Oho.
Na ndio maana moja kati ya maadui wengi ambao shetani anawatumia kukurudisha nyuma, kwanza huwa anaanza na umaskini.
Amen. Sawa. Eh. Ni kweli. Yes.
Yaani umasikini ni
Amen.
Sana.
Umasikini sio jambo la kulichukua.
Eh.
Umasikini halina uhusiano na utakatifu.
Adui huyo.
Ni waongo waliosema hivyo, waliosema kwamba matajiri ni Freemasoni, matajiri ni washetani, ni waongo waliosema hivyo.
Eh. Amen. Eh. Ndio. Eh.
Madhabahu yetu inatamka ya kwamba wewe unastahili pesa, unastahili uchumi mzuri, unastahili nyumba ya ghorofa, unastahili biashara kubwa, unastahili ni ya kwako.
Ay, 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 ay. Amina. Napokea. Pokea. Pokea.
Wewe ni kiongozi, unaweza kusimama, unaweza kuwa mtu mkuu.
Pokea. Aya. Amina. Amen. Hey.
Umasikini ni adui wa kwanza kupambana naye.
Hey. Amen.
Wewe anza hapa kufikiria kati ya vitu ambavyo vimewaondoa wazazi.
Amen.
Yaani mimi kama utaniuliza leo, mama naweza kusema kwa sana ni vita ambayo nilikuwa nayo wakati mama yangu anagongwa na gari na vitu na kwa watu wasichokijua, wiki moja tu baada ya mama kugongwa na gari, baada ya mimi kwenda Dodoma kwenda kumzika, niliporudi tu Dar es Salaam niliitwa na Kuhani Musa.
Sawa. Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Miaka hiyo, yani zaidi ya miaka mitatu minne nyuma, akajaribu kunielezea jinsi ambavyo kifo na mauti ni adui, na jinsi ambavyo ile hali ilikuwa inataka ianze na wewe kwanza, na jinsi ambavyo ile inakuja kuchanganya wewe.
Amen. Amen. Oh yes.
Na ndio maana wengi sana waliofiwa wamepoteza ramani za maisha yao.
Amen. Kabisa kabisa.
Kuna mtu unaona alikuwa anafanya vizuri, anafanya vyema, lakini baada ya mauti fulani, ama ya mke wake, ama ya mtoto wake, ama ya mama yake, unaona alichanganyikiwa yule.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Eh. Amen.
Sababu kubwa ni wewe uweze kumisi, uweze kuondoka kwenye lamani.
Amen. Amen. Amen.
Sema aondoke kwenye lamani mtu hapa. Sema hafi mtu hapa.
Aondoki mtu kwenye ramani. Hafi mtu hapa.
Sema jambo nililoitiwa na Bwana nitalitimiza kwa nguvu ya Bwana.
Ndio. Eh. Amina. Eh. Amen.
Sasa Esther binti tu mdogo analukaluka tu pale, sijui alikuwa anacheza rede zile hola hivi, unajua zile rede unakuja huko hola.
Amen. Eh.
Unajua hapa kuna wamama unawaheshimu, ukiambiwa ulicheza rede huwezi amini.
Eh.
Rede, kuna ile rede ya chupa anacheza cheza hivyo, yeye hajui kwamba yeye atakuja kufanya jambo kubwa baadaye.
Amen.
Ghafla mama yake anafariki. Kumbe shetani ameshaona mwisho wake,
Oh yes. Amen.
ameshaona huyu anakuja kuwa nani, anakuja kuwa mwamuzi gani.
Oh yes.
Huwa ndio anaanzia hapo,
Amen. Oh yes.
huwa ataanza kuleta mauti
Amen.
kwenye familia. Ndio maana aliondoka mama yake, aliondoka baba yake, wakajua basi Esther kwisha.
Amen. Ndio. Oh.
Alafu itakapotokea fursa nyingine ya kukusaidia kuelekea kwenye future yako, huwaga haiji imevaa suti, inakujaga imevaa overall.
Amen. Sawa. Eh. Amen.
Yaani linakuja jambo kama ulielewi elewi hivi, ila ndio muujiza wenyewe huo.
Ndio. Ay, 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 ay.
Anakuja mtu kama umsomisomi hivi, ila huo ndio muujiza wenyewe huo.
Ndio.
Na ndio maana kwenye mambo mengi sisi hatuyaangalii kama yanavyoangalika, tunayaangalia kwenye ulimwengu wa roho.
Amina. Amen. Amen.
Ndio maana shetani alijua ya kwamba alivyoitwa kuhani Musa Richard Mwacha kwa ajili ya wito mkubwa, na ndo kipindi ambacho kina Reinhard Bonnke wapo, kipindi ambacho tutaangalia waheshimiwa wakubwa, watu wazito wazito wapo.
Amina. Eh. Sawa. Oh. Amen. Amen.
Tutaangalia kwamba mtu kama utaangalia kwenye video utamuona labda mwalimu baba yetu Mwalimu Mwakasege huyu hapa, ataangalia kwamba akamwona Reinhard Bonnke huyu hapa, akaja akaangalia labda akamkuta Idahosa wa Nigeria huyu hapa, au kina TB Joshua.
Amen. Oh yes. Eh. Amen.
Lakini alipoenda mara ya kwanza ili ajifunze huduma, alipofika tu sasa ili aanze mambo ya huduma, akaambiwa kafyatue matofali.
Eh. Ndio. Eh. Amen. Oh yes.
Watu wangapi tumeacha mambo makubwa yatakayotusaidia kwa sababu tumeangalia kwa macho ya kawaida?
Wengi. Amen.
Maana yake kama kuhani Musa siku ile pale Mbeya angeamua kwamba hapana, mimi nina upako mkubwa, angesema mimi nilikutana na Yesu mlimani, mimi sio wa kunipa matope, leo hii mimi na wewe tusinge kuwepo hapa.
Amen. Oh. Eh. Eh. Kabisa kabisa. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu.
Lakini yeye alitulia akanyamaza.
Amen.
Akaambiwa fanya hivi, akasema sawa.
Oh.
Akaambiwa utazoa matakataka, akasema sawa.
Wewe.
Akaambiwa utafanya hili na hili, atasema sawa.
Sawa.
Kumbe shetani alikuwa ameshaona kwamba kesho na kesho kutwa huyu mtu atafungua kwa maombi sehemu ambapo yupo rais.
Ndio. Amen.
Kesho na kesho kutwa atawafungulia future zao watu walioko nje ya nchi.
Amina. Oho. Haya. Amen.
Alijua, ndio akaanza kupenyeza vitu.
Alijua. Amen.
Sasa ukiangalia huyu dada, huyu Esther, baadaye huko maisha alivyoona yametoka, yamegoma, akatoka ndio akaja huku sasa kwa anko wake.
Oh, yes. Amen.
Na unajua mtu akienda kwa anko, maana yake kwa mama mdogo imeshindikana, kwa mama mkubwa imeshindikana, ndio ile mjomba ni mama.
Oh yeah. Kabisa. Kabisa.
Yaani wale watu wa karibu ambao wangeweza kumsaidia Esther, wote wale ilishindikana. Ndio akaenda sehemu nyingine, akatoka pale akaenda sehemu nyingine.
Amen. Ndio. Amen.
Sasa wewe nenda kwa anko wako, yupo huko. Sasa anko kule alipo anaishi kwa tabu, kwa sababu kabila lao kule huyo Ahasuero na asa especially huyo Hamani hawataki hao.
Amen. Sawa. Amen.
Na unajua watu wote ambao wana wito mkubwa katika maisha yao, cha kwanza huwaga ni kuchukiwa.
Amen. Chuki.
Yesu Kristo mwenyewe aliongea mara nyingi akasema, wamenichukia bila sababu.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Ndivyo ilivyo kwa yoyote mwenye kibali kikubwa, kwa sababu huyu anayekuchukia sio yeye anayekuchukia, yeye anakuchukia kwa niaba ya shetani, kwa sababu ya jambo kubwa unaokuja kulifanya.
Oh yes.
Na watu wengi pale ndio walikuwa wanachukiwa, lakini yule dada alienda pale akakaa pale na anko wake, na alipokuwa anakaa pale na amepokelewa, alianza kuona okay, anyway, alianza yeye kuwa na mawazo yake ambayo yanaishia hapa, labda mingi nikifanya vizuri, labda nitafanya saluni, labda nitafanya kazi na hii.
Amen. Amen. Sawa. Amen.
Hajui kwamba Mungu amemkusudia haje kuwa mke wa mfalme.
Amen. Amen.
Ndio maana wewe unaweza ukawa una mawazo yameishia hapa, lakini Mungu mawazo yake ni tofauti na unayowaza wewe.
Amen. Ay, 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 ay.
Aya. Wewe unaona hapo unaishia, lakini yeye Mungu anaona unaenda mbali.
Amina. Oh. Eh.
Basi akatokea mashindano, wakasema tunataka wasichana wazuri, mfalme anatafuta mtu.
Eh. Ndio. Eh.
Kwanza, jambo la kwanza, huyu hakuwa Myahudi.
Amen.
Wayahudi walikuwa wanachukiwa, lakini alisema nitasimama, no matter mimi ni masikini, nitaenda kujitokeza nione kibali, aone kama atapokewa.
Eh. Oh. Ndio. Amina. Amen. Amen.
Aliona fursa, akakataa kila kitu kilichomrudisha nyuma, akasema nitapiga hatua, nitaenda.
Eh. Amen. Ndio. Amina.
Hebu angalia neno la Mungu tunapofikia mwishoni mwishoni. Katika Esther sura ya 2 kuanzia na mstari wa 15 mpaka wa 17. Sasa Esther kajichanganya na wasichana wengine ambao wasichana hao wanaishi na wazazi wao. Unajua mtu anayetoka kwa wazazi wake baba na mama na mtu anayetoka kwa mjomba wake, hata katika sura tu hivi hawako sawa.
Amen. Yes. Yes.
Mtu ambaye yeye analelewa tu, yuko na mlezi na nini, wanakuwa hawako sawa.
Amen.
Kwa sababu hata kwenye chakula hawako sawa.
Oh yes.
Tena huyu mjomba usikute hata kuwa na mke, maana hata mke hakutajwa.
Amen.
Hata mke hakutajwa. Sasa wakaambiwa wataenda mfalme aweze kuwaona, alafu mfalme aweze kuchagua.
Amen. Kitabu cha Esther sura ya 2 na mstari wa 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili,
Ndio. Hapo mmoja mmoja anapita anaonekana.
mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme.
Ndio. Ndio.
Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme.
Ndio. Sawa. Ndio.
Vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake.
Ndio.
Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Alipata kibali machoni pa wote waliomuona. Na hata mfalme alivyomuona, yani mfalme mwenyewe alivyomuona, akajua ya kwamba huyu ana kitu.
Amen. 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 Oh yes. Amen.
Mfalme mwenyewe alivyoangalia tu akajua, na watu wenyewe walivyoangalia tu wakajua.
Amen.
Lakini hebu fikiria, hawa sio Wayahudi wenzake, lakini wanaona huyu ana kitu kwa sababu ana Mungu ndani yake.
Amen. Amen.
Na ndio maana kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yako, hicho ndicho kitakachokutambulisha.
Amen. Oh yes.
Ndio maana wakati mwingine unaweza usijitambulishe sana, lakini Bwana atakutambulisha yeye mwenyewe.
Amen. Oh ho.
Na Alipomtambulisha pale kwenye, ukiendelea na hii story utaona utakaposoma hapo ya kwamba baadaye mfalme alimpenda huyu binti.
Amen.
Na baadaye alipata kibali.
Amen.
Yaani huyu binti alikuwa akiongea jambo, yeye ndiye amemaliza.
Sawa. Amen.
Zamani yule Hamani ambaye alikuwa ni kama waziri mkuu tu, ni kama mtu ambaye nini pale, aliamua kuchagua kwamba kuingia kwenye ule mlolongo.
Amen. Amen. Oh yes.
Unajua kunaweza kuwa kuna mlolongo wa watesi wako, mlolongo wa wabaya wako.
Amen. Amen.
Sasa Hamani alikuwa sehemu ya mlolongo ya watu wa kukwamisha ndoto ya Esther.
Eh. Amen.
Kwa hiyo akaingia moja kwa moja akataka kumuua Mordekai.
Amen. Oh yes.
Yaani mama yake amefariki, baba yake amefariki, na amempata tu Mordekai, huyu ndio anakaa naye.
Amen. Oh. Amen.
Mordekai akalazimishwa amwabudu huyu Hamani.
Amen.
Alivyokataa tu akakamatwa, akasema, akawa anamuandalia, wakaweka kama msalaba kama nanilie, wakasema tunamweka hapa, huyu atafia hapa. Akaja akawekwa ndani, akapangiwa vizuri ubaya.
Amen. Oh yes.
Huyu alikuwa amemtengenezea ubaya huyu tu kwa sababu kakataa kumwabudu, akasema wewe tutakuchukua, utawekwa msalabani, utapigwa na utafia hapo.
Amen. Hey. Amen. Oh yes.
Hapo ndio sasa huyu binti ule wito wake mkubwa ndio ile causing, ile jambo, ile why.
Amen. Amen.
Unajua kuna sababu ya wewe kwa nini upo duniani, kwa nini umekuja, yani why are you here?
Oh yes.
Yani why, ile sababu kwa nini. Na huyu ndio alianza sasa kuingia kwenye moja ya sababu ya yeye kuwepo kwa ajili ya kuwasaidia Wayahudi, lakini pia kusaidia juu ya roho ya mauti, kwa sababu ilitengenezwa sheria ya kwamba yoyote ambaye hataweza kuwaabudu wale wabaya atauliwa.
Amen. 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 Amen.
Na wa kwanza ambaye akawa ameingia akawa ni Hamani.
Oh yes. Amen.
Kwa hivyo Hamani akawa anatakiwa auliwe, na mtu yoyote ambaye ni Myahudi ambaye atamwabudu huyo Hamani na yeye pia atauliwa, na Mordekai, actually Mordekai atauliwa, na Myahudi yoyote atauliwa.
Sawa. Eh. Amen. Amen. Amen.
Lakini aliyekuwa anategemewa kama muamuzi akawa ni Esther.
Sawa. Amen.
Kwamba Esther yeye, kwa sababu mfalme anamsikiliza, yeye ndio atafute namna gani atajieleza vizuri na kibali kila alichokipata.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Mfalme alikuwa akikutana naye anamwambia zungumza.
Amen.
Na ndivyo inavyokuwa unapokuwa na nguvu fulani ya Mungu.
Amen.
Na ndio maana leo ipo nguvu ya Mungu hapa ambayo ukiondoka nayo sehemu yoyote utakapoenda kuomba kitu, utaona kitu hawajui walikupaje kupaje, wataona hawajui ulikuchukuaje chukuaje, lakini tayari umeshaenda nacho, hawatojua ulifanyaje fanyaje.
Amen. Hey. Ay, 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 ay. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Unajua kuna wale watu ambao wakiongea, mimi kuna dada mmoja ambaye siwezi kumtaja, yuko kwenye mitandao, huaga anakopeshaga hizi nini hizi za mambo marejesho rejesho hizi.
Oh, yes.
Anakaa Kinondoni. Sasa huyo dada tukaambiwa huyu huwa anaenda kwa mganga.
Amen.
Akienda kwa mganga anakuwa na uwezo wa kushawishi. Anaweza, wewe una shida yote ya kukopa, ila yeye akikuomba wewe uweze kukopa, uelewi ulivyoingia ingia, ulivyoingiza majina mawili mpaka ulivyokopa hela. Kwa sababu ya ulimi, ya ile nguvu ambayo anayo, ya kile kibali ambacho anacho kwa yule shetani mbaya ambaye yeye anamwabudu. Lakini ukishakuwa na hiyo nguvu ya Mungu zaidi, chochote utakachokiongea utapata kibali, na yoyote ambaye atakuja na kibali kibaya hawezi akakugusa, maana utakuwa na kibali kikubwa ambacho kina uwezo wa kusimama kwenye jambo lolote.
Amen. Oh. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen. Amen.
Sasa alivyomwambia mfalme, mpaka ukija kwenye nanili ya mwisho huku, ukija kufika kwenye Esther 7 mstari wa 9 mpaka wa 10, uone tunavyomalizia kwamba huyu Hamani sasa hakujua kwamba yale yalikuwa yamefika majira ya Bwana, na Hamani alikuwa ameshaonea watu wengi, ameshaua watu wengi, ameshakosea watu wengi, akajua hiyo ndio hivyo ilivyo kawaida, yani hawa ndivyo wanavyokufa kufa.
Amen. Eh. Amen. Eh.
Hakujua ya kwamba kwa wakati huo huyu binti alikuwa ameenda kukata rufaa kwa ajili ya Mordekai, akasema ya kwamba Mordekai hatokufa, Mordekai ataishi.
Ndio. Amen. Eh. Eh.
Huyu binti alienda kukata rufaa ya kwamba tofauti na sheria ilivyokuwepo, sheria ya mwanzo ilimtaka Mordekai, kwa sababu ameshindwa kumwabudu Hamani, Mordekai aweze kuuliwa.
Amen. Ndio. Amen. Eh. Amen. Ndio. Amen.
Wakaanza maandalizi.
Eh.
Unajua msalaba haukuwepo siku ile Yesu alivyokuwa anakufa.
Yes.
Msalaba ulikuwa ni utaratibu wa kila watu waliokuwa wanakosa tofauti tofauti, ambao walikuwa wanatakiwa kwanza waaibishwe, ndio maana inabidi uvuliwe nguo, alafu upigwe misumari, alafu utengenezewe
Amen. Amen.
Oh yes.
Ili watengeneze mlolongo wa wewe kufa taratibu. Ndio maana baba yetu anavyotaka tarehe 31 tuje kucheka sana, anataka kukuponya.
Amen. Sawa. Oho. Amen.
Unajua katika ulimwengu na wa wachawi, wewe tayari unatumikia kifo chako.
Amen. Amen.
Unapokuwa kila siku upati usingizi, unapokuwa kila siku unawaza, unapokuwa kila siku unaongea mwenyewe, hivi unajua zile mpaka muda wote huko hivi na hivi na hivi, hapo ndo tayari upo.
Oh yes. Amen. Eh.
Ndio maana Yesu alikuwa na uwezo wamwambie Yesu fanya hivi shingo, alafu likachukuliwa panga sha.
Amen.
Kwa nini wanampiga misumari?
Oh yes.
Anatakiwa afe taratibu, akiwa anasikilizia maumivu yanamuingia ndani.
Taratibu. Oh yes.
Na ndivyo inavyokuwa, wewe unalia kila siku, huwezi kutulia.
Amen.
Lakini kibali cha leo, sema kwangu haitokuwa, hamna maumivu.
Oho. Haya. Amen.
Maumivu tutayachukua, tutawabadilishia, tutawarudishia wao, tutawaletea wao.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sasa Hamani hajamwambia hata bosi, yeye tu amepanga akasema namuua Mordekai, alafu ajui kwamba bosi sasa hivi anaongea vizuri kwa kibali alichokuwa nacho Esther.
Amen.
Sasa soma na nile tunavyomalizia hapo katika Esther sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10, uone wakati yeye anategemea mauti na anategemea msiba utakuwa kwa kina Esther, uone baada ya kukata rufaa, na ndio uone hata kesi yako inapokuwa imefikia wapi, usikubali kuachilia.
Amen. Sawa. Amen.
Ng'ang'ana nayo, simama nayo, toa kila aina ya sadaka, pambana nayo, ingia kwenye kila aina ya maombi.
Oh yes. Amen. Amina. Amen. Amen.
Upo uwezekano wa kubadilisha, upo uwezekano wa kuzungusha, uwezekano huo upo.
Amen. Amina.
Hata kama ndoa imeshavunjika, hata kama yeye ameshaenda kwao, hata kama wewe watu wameshakuja kuchukua vitu, hata kama wewe sasa hivi hauna kitu, lakini kama kinaendelea kukurudia kila siku, endelea kusema mauti haina nafasi, hamna jambo litakalokufa, mimi nitasimama, na ndivyo itakavyokuwa.
Amen. Eh. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen. Oh yes.
Malizia hapo Esther 7 mstari wa 9.
Kitabu cha Esther sura ya 7 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu.
9 mpaka 10.
Ndipo aliposema Harbona msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama, basi mti wa mkono 50 urefu wake,
Ndio walioenda kwa mfalme. Ule mti sasa ambao angetakiwa kufungwa sasa Mordekai, na Mordekai afe.
Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani.
Ndio.
Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai.
Akasema sasa hatokufa Mordekai.
Amen. Oho.
Katika msalaba ule ule aliyoutengeneza Hamani.
Eh.
Hamani mchukueni, mtundikeni juu yake, na ndivyo itakavyokuwa kwako kwa watesi wako, katika kikombe kile kile walichokuandalia.
Amen. Amina. Ay, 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 ay. Kile kile.
Leo hii hapa tunaenda kukata rufaa, tunaenda kukata rufaa dhidi ya watesi wako.
Ndio. Amina. Amina. Amen.
Tunawarudishia magonjwa, tunawarudishia mauti, tunawarudishia vibaya.
Amina. Amina.
Jambo lolote baya walilolipanga lije likutokee wewe, wewe utakuwa mzima.
Amen. Lolote. Amen. Amina.
Kibali cha Bwana kitakuwa juu yako. Kila utakapokanyaga utachukua.
Amen. Oho.
Wale waliofunga siku zako, waliofunga usionekane na watu wa maana, watu wa kukupeleka kwenye hatima yako, Bwana anakwenda kuwainua, alafu anakwenda kuwafungua, tunawarudishia wao.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Oho. Amen.
Unajua juzi nilikuwepo na marafiki zangu fulani walikuja, nikaa namsikia dada mmoja, alikuwepo mama mmoja wa heshima heshima, anaongea na ndugu zake wengine wa Tanga, akaongea.
Amen.
Sasa alivyomalizia mimi ndio nikashtuka, kwa sababu unajua mimi toka nimekutana na kuhani Musa, yani mambo yangu ya kiroho hayapo tu kanisani, yapo tu popote ninapokuwepo naweza kusense.
Yes. Amen.
Yani popote ninapokuwepo naweza kufeel. Chochote kinachozungumzwa naweza kuconnect.
Amen. Amen.
Kwa hivyo yule mama alizungumza akasema hapo dawa yawe mafundo 7. Yalivyoenda tu mafundo 7.
Yes.
Rudi kwenye maelezo ya baba, mafundo 7. Ndio kwanza nikaelewa ina maana mafundo 7. Baba alisema ukifungwa mafundo 7, maana yake yanajirudia rudia.
Amen.
Maana yake hao wakiitamkia Jumatatu, maana yake ni kila Jumatatu hautopata.
Amen.
Wakiitamkia na Jumanne wakaifunga, maana yake ni kila Jumanne hautopata na hautaonekana.
Amen.
Na ukiona uonekani na haupati, maana yake ndo hauna kibali.
Oh yes. Amen. Amen.
Ukiona unajaribu kujieleza vizuri na watu wachukue, maana yake hauna kibali.
Amen.
Lakini leo hii Bwana amempaka mafuta Kuhani Musa Richard Mwacha kufungua kila kifungo, kufungua kila mafundo na kuwarudishia wao wenyewe waliokutakia wewe msiba, Waliokutakia wewe mauti yatarudi kwao, na wewe utainuka na kwenda mbali kwa jina la Yesu aliye Mungu mkuu na tuamini.
Oho. Ndio. Ay, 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 ay. Amina. Amen. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.